Kunyooka kwetu ndiko kunyooka kwa mtawala. Tukikengeuka sisi na ndiye mtawala atakengeuka. Tabadharu ata'ammar lakum. Alikuwa anamwambia Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz alikuwa anamwambia raia wake tabadharu. Maana walikuwa wanasema mbona sisi hali imekuwa hivyo, mbona mtawala sisi hatukuelewi na nini? Kwa nini usiwe kama vile zama za Umari na maswahaba kipindi kile, utawala ulikuwa mzuri, nchi zilikuwa nzuri, gharama za vitu watu wanapata bidhaa zao, maisha yao yalikuwa mazuri. Akawa anawaambia tabadharu, kuweni kama Abu Dharri, ata'ammaru lakum, mimi nitakuwa kama Umar. Maana yake kuweni kama raia Abu Dharri, kama alivyokuwa raia wale maraia waliokuwa zama za Umar ibn Khattabi, maswahaba wale watu wa kheri, watu wa bora, wacha Mungu na muogopa Allah. Kuweni kama wale raia, ata'ammar lakum, na mimi nitakuwa kama Umar ibn Khattabi. Kwa hiyo kutengamaa kwetu pia wakati mwingine kunafikia ndiyo kutangamaa na kukaa sawa sawa watawala. Na sisi tukaingiza maji maja, kuvurugu mambo ya thaurati, mapinduzi, kuingia barabarani, kujitenga, kutafuta mapori, kuanza kujifunza namna ya kupindua nchi, si kutamani viti, kutamani kuwa wabunge, kutamani kuwa mawaziri, si tuanze kutafuta kamati zetu tuingie kwenye mabunge, kuingia kwenye maserikali. Siku tatu tu haya mambo yote yataisha. Hayatofika mbali. Tutaishia barabarani, na watafikia watu kukimbia nchi yao, na watafikia watu kubadilisha hata dini wataibadilisha. Kwa sababu sio jambo letu sisi. Dini yetu sisi inatufundisha amani na utulivu. Muda wa kuwa dini yetu tunaisimamia vizuri. Hao watawala waombee dua Allah watengeneze tu basi.